Assalamu alaikum, hamjambo jamani, wapenzi wangu, rafiki zangu, wahisani wangu, mnaonipenda msionipenda, jamani. Sijui hata nianzie wapi kuzungumza. Tumeingiliwa na tapeli nchini. Tapeli, tapeli na tapeli huyu anatoka Makunduchi. Mimi nilizani Makunduchi hakuna Wasenge, kumbe Wasenge wapo. Kashazoea kufirwa kwenye vidao na kwenye mikoko bibi, mpaka anadondosha simu mpaka inampotea. Umenifahamu? Akashakufirwa tena poe chuale apoe samaki bibi, toka juzi anashawishi Mau, samaki tayari, samaki tayari, hutaki kumnunulia mzee wako? Nikamwambia nataka. Umenifahamu? Haya, mzee wangu nikamuuliza nataka samaki gani? Akanambia nataka tasi. Nikamuuliza tasi unauza kiasi gani? Tasi 7 kwa shilingi 10,000. Nikamwambia basi mimi nataka shilingi 15,000. Umenifahamu? Basi tuma 20,000, tuma 20,000. Nikaituma sababu mimi siko Tanzania, niko Ulaya. Nikatuma ile pesa. Baada ya kuituma, kwanza kabla ya kuituma ile pesa nikawa kama ile nina uzito. Maana huyu mimi jamaa huyu jamaa Makunduchi huyu msenge anafura kwenye video huyu nimemjua kupitia TikTok. Mimi simjui, hanijui, kanaambia yeye anaitwa Yasir au Simon, anakaa Makunduchi. Mimi nilidhani Makunduchi hakuna wasenge, kumbe wapo. Chama kikubwa rais hakina bibi, anafirwa kwenye video bibi na kwenye mikoko, alafu anapoachua ale na samaki. Ndio anapotuhadisia mwenyewe. Sasa mimi nikaituma ile pesa bibi. Sasa nilipoituma ile pesa nikamwambia hebu nitumie samaki niwaone. Umenifahamu? Ah, samaki nitakutumia. Ngoja sasa hivi niko barabarani. Bibi wewe sijatumiwa samaki. Alfajiri ya huko kwenu, ya huko Tanzania alfajiri. Kanitumia message, Mau, nipe hiyo namba ya huyo mtu wako atakayekuja kuwachukua samaki akawachukua Kwerekwe. Haya. Mimi nikapigia simu wazee wangu, shangazi yangu, nenda mjini kuna samaki huko ataleta, mtagawana na mama na nani na Abduli. Nikamtuma Abduli, nenda namba hii hapo, mpigie simu huyu anaitwa Simon, maana anajiita jina lake Simon au jina jingine anajiita Yasir mwenyewe. Basi mimi watu nyumbani wakaenda mjini, maana wazee wangu hawako mjini, hawakai mjini, wakaenda zao mjini. Wanasubiri samaki, bibiwe kila akipigwa simu yuko Cheju, sijui yuko Tunguu, sijui yuko wapi, hafiki. Tapeli kanitapeli 20,000 inamtoa roho hanisi huyu. Jamani, 20,000 yangu wa Makunduchi.
Mau binadamu gani we usombe kamsamaha, shakufata mpaka kwenye meseji za kawaida zinajitia chiki kuwa zimefika. Hebu nisamehe au samaki mimi nitawaongeza kama 15,000, nitatia wewe wa 30. Hicho nilichokuwa nakitaka sikukipata Mau, hebu niblokue kwenye akaunti yako ya WhatsApp. Unantia unyonge, nishazoea kutolea na maneno na wewe, najuta mie kukufanyia vile. Maana nilichotegemea sicho nilichokipata. Nilitegemea utanitukana, unipandishe TikTok, unipandishe YouTube kama Muhammad Kijogoo, lakini wapi. Mau nisamehe mpenzi, hebu nisamehe, niblokue tuwe kama vile mwanzo. Mimi samaki nitawapeleka na safari ya Magomeni nitawapeleka, nifahamishe mpaka kwa kuwapeleka mie nitakwenda. Kukoseni sameheni nyote, nisameheni, kwaherini. Tukikutana njiani, nyau shangazi, tusalimiane. Niite we Makunduchi na kusalimia shangazi, kwa heri. Mau, leo nimekosa danga, nipe hilo lako we unokata saluni, danga lako moja nipe leo. Natoka kwenye grupu la Mau, maana yeye ndo mwenyeji wangu, yeye ndo aloniingiza kwenye grupu. Nishakubali makosa jamani, nimekubali kweli, nimekosea. Maana kuna kitu nilikuwa nakitaka kutrendi, lakini Iblisi alinizonga. Nikasema hawa samaki siwapeleki. Wakae angalau siku mbili, yanichambe yanitukane, yani yanichambe yanipandishe juu, lakini naona Mau nishamuomba msamaha mpaka meseji za kawaida nimemtumia. Nishamtumia kwenye nini yake WhatsApp yake message kimya, hanijibu hata kitu. Basi natoka kwenye grupu hili, kwa herini.